Sijatoka nyumbani, kwa hiyo nikitoka nyumbani nitakupigia simu.
Mwambie Dr. Emmanuel ajiheshimu. Tena mwambie ajiheshimu kweli kweli. Sikiliza mtoto wa nyoka, sitaki hiyo shikamoo yako, na kubwa zaidi, sitaki uwe na mahusiano na Fredi, sitaki uwe karibu na Fredi, sitaki umhudumie Fredi.
Peter, hii mimba yangu ikiharibika ni wewe na Shontelle ndo mnahusika.
Hivi nani amekwambia habari za wewe mimba yako kuharibika? Mbona unataka kujipa mikosi?
Sikiliza tu nikwambie, siwezi kukushauri kuvunja ndoa yako. Umenisikia? Maamuzi unayo mwenyewe, upo.
Fredi, umenisaliti.
Baba, umeanza.
Umenisaliti Fredi. Ili hali unafahamu kabisa kwamba familia yetu na familia ile ya Majoka hatupatani hata kidogo.
Baba, unashindwa kuelewa kitu kimoja. Mimi sijajirudisha kwa Tunu. Hilo ndio swala ambalo unashindwa kunielewa. Bali nimekutana na Tunu tena katika mazingira ambayo kampuni ya mume wake ndio imesababisha haya yote yatokee.
Unataka kuniambia kwamba Tunu ameolewa? Ana mume?
Baba, kitaja hilo neno mume unauchoma moyo wangu. Unaniumiza sana. Na mpaka sasa nachanganyikiwa kwa sababu yani ndo basi tena.
Wewe ni nini wewe lakini? Una shida gani? Wewe mwenda wazimu? Ha. Sasa unachanganyikiwa nini? Hebu acha uzozomo bwana wewe. Tena nisikize vizuri. Usije ukarudia tena ule upumbavu. Sitaki. Wewe mwanaume mzima unakuwa zwazo bwana.
Baba, ni kwa yule mtoto wala niwe hata zuezue tu.
Mungu wangu. Hey.
Hivi huyu Tunu ina maana hataki kabisa kutujulia hali?
Nilikuwa naongea naye tu sio muda mrefu, na neno lake ni kwamba hajambo, anaendelea vizuri, basi hivyo.
Nuru, wewe sio wa kunificha jambo. Yule wewe ni anti yako, mnashirikishana mambo mengi. Unajua kila kitu kuhusu yule pale. Niambie ukweli tumwokoe. Sawa, hivi ndoa yao bado iko imara kweli?
Kaka, mimi namsikiliza yeye anachoniambia kila siku. Yeye ananiambia hajambo, anaendelea vizuri. Ndio neno lake kubwa nikiongea naye. Sasa mimi nitasema nini jamani kaka? Mimi nitakuficha nini?
Nijibu kirahisi sana. Anyway, tunakula nini?
Tutakula tu chochote kitakachokuwepo jamani. Vyakula vipo, tutakula. Wewe unataka kula nini?
Mimi ningepata ugali kwa sato. Da.
Ungekuwa umeukonga moyo wangu.
Sijui. Wacha iwe ni surprise. Naenda kuangalia chochote nitakachokuta kwenye friji, nitakupikia kakaangu, sawa?
Haya.
Mimi nadhani hisia zao ziko sawa sawa kabisa. Kwani ni uongo kwamba Baba Fredi alikuwa sisi tumekumbatiana kimahaba kabisa? Isipokuwa tu mzee wa watu alikuwa anasugazuga kuona kwamba atuonyeshe sisi kwamba tujue kwamba hakuwa ametuona.
Usiseme hivyo bwana.
Ah, no. Sikiliza bwana. Kwanza mimi nataka uweke mbali swala la mimi na wewe kuachana. Yaani sahau. Yaani haitaweza kutokea hata siku hiyo moja. Cha kufanya ni wewe kuniambia au kunipangia masharti yako kwamba mahusiano yetu yawe mbali tukiwa maeneo ya ofisini. Tutakutana huko na hivi na vile. Kwa mfano, mimi niko tayari mke wangu jishaua, si kuondoka nyumbani, si kufanya nini, kufanya nini. Mimi niko tayari nipe red card huko aliko, asirudi tena. Na hiyo ni kwa ajili yako.
Dr. Emmanuel, usifanye hivyo. Yule ni mke wako. Kugombana, kukorofishana kwenye ndoa ni kitu cha kawaida kabisa. Yule atarudi tu, wala usifikirie hivyo.
No, mimi nataka kubadili gia angani. Hivyo vituko vyake hivyo atapata mtu akwenda kumfanyia huko kwa huko, sio mimi tena. Ninachotaka kukiimarisha hapa katika mahusiano yetu ni kwamba mimi natakiwa kuwa na subira, ni kusubiri wewe. Ikitokea tu pa umeachana Fred, mimi nachukua mtu wangu nakaa naye, nayaona mapenzi yako kwangu, na mimi na mapenzi kabisa halisi kwako wewe, siyaoni mahali pengine.
Ila Fredi pia ni tatizo sana kwenye ndoa yangu. Sana. Yaani Fredi ananifanyia vituko kila kukicha. Ananinyanyasa, yaani wakati mwingine najiuliza mimi nafasi yangu kwake ipi? Yaani vitu alivyonifanyia nahisi labda kwa sababu yaani anachukua yaani ule udhaifu kwamba mimi nimemzalia mtoto, siwezi kufanya chochote, ndio maana ananifanyia vitu vya namna hiyo.
Tatizo hilo. Tatizo hilo. Ameshaona madhaifu yako labda hivi na hivyo, kama ulivyosema mwenyewe, kwa ajili mna mtoto, kwa hiyo anachukua hiyo ndio advantage. Sikiliza, mimi nisingependa kuona wewe unaishi katika masikitiko au mtu wa kulialia, moyo wako unakosa amani. Mwisho wa siku utakuja upate vidonda vya tumbo au moyo ukawa mkubwa. Hivyo, kwa nini uishi hivyo? Chagua kilicho bora, chagua kilicho sahihi. Ni mimi Dr. Emmanuel. Ndio napenda kuwa karibu na wewe hivi.
Nuru,
Nakusikia kaka.
maisha haya yanayopitia Tunu sasa hivi yananinyima usingizi. Tunu hajawahi kuupa moyo wangu furaha wala amani, na hasa katika kipindi hiki ambacho amerudi tena kuwa karibu na Fredi. Inaninyima usingizi, yani sijui.
Sasa kaka, ukiwa kama mzazi, alafu wewe unasema hujui. Hivyo unategemea nani ambaye atajua? Alafu ifike mahali sasa uniache kidogo na mambo ya Tunu. Nimechoka. Nimechoka. Nimechoka sana kaka. Yaani nikombe tu kitu kimoja. Kuanzia sasa kakaangu, kama ukihitaji kujua lolote kuhusu Tunu, kuongea mambo yote yanayomhusu Tunu, yaani ni bora ukampigia simu mume wake ama umshirikishe mume wake vyovyote unavyojua, kwa sababu nafikiri nyinyi mtaendana. Mimi siwezi kaka, nimechoka. Yaani sitaki tena. Sitaki tena kusikia habari za Tunu. Jamani, naomba uniache. Nakuomba kaka, niache pembeni. Nimechoka. Hapana. Mtu kashanichosha kusema ukweli.
Sawa. Majesu, unajua ifike sehemu mtu ongee ukweli. Huyu Neema mimi nahisi nishaanza kumchoka. Neema ni muuni sana. Na sio muuni, ni muhuni.
Jose mwanangu. Yaani mara moja hii ghafla tu umeshaanza kumwonea wivu mke wa mtu.
Sio kumuonea wivu. Yaani mimi nimemshuhudia Neema kwenye matukio yake ya kutosha. Neema akiwa na mwanaume mwingine hivi kwa macho yangu mimi namuona Neema yule pale, mtu mwingine yule pale. Unavumilia? Hapo unasema wivu. Wivu unaingiaje hapo?
Mwanaume mwingine kivipi? Yani sijakuelewa.
Kwani mama, mwanaume mwingine unataka iwe kivipi? Mwanaume mwingine kama mwanaume, dokta mwenzake yule. Wapo mapenzini.
Labda nikwambie mwanangu Jose, Neema hujamjua vizuri. Juu ya kukuelewesha kote, wewe hujamjua vizuri.
Eti hujamjua vizuri.
Neema hayuko sawa. Neema anatafuta mtu wa kumpa faraja na furaha.
Si mimi hapa tayari nipo mtu.
Usiwe na pupa basi. Umenielewa? Kwa hiyo taratibu, na nimekuelewesha kila kitu, jinsi gani ya kuwa naye. Matukio yote nimeyakusanya, nimekuelewesha. Wapi unakwama Jose? Kinachokukwamisha nini wewe usichomwelewa Neema? Na mbinu zote za mtu ambaye ana matatizo katika mapenzi nini, nishakuelewesha tayari jinsi gani uishi naye ili tuchukue hayo mavumba yetu, na maanisha pesa zetu.
Sawa, sawa, lakini yani kama issue yenyewe ni hela na nini hivyo. Yaani kiukweli kama issue ni hela na nini? Sawa, lakini kiukweli kweli mimi ndani yangu nilivyo. Lakini sawa. Kama ni mavumba na hela mavumba. Kama mavumba sawa. Mama Jose, acha nikwambie ukweli. Mimi nimekuelewa kwa asilimia zote kama ndio hivyo. Na unajua kabisa siwezi nikakuangusha hata siku hiyo. 100% nimepitisha. Nimemuelewa Mama Jose. Njoo ni haki. Njoo ni haki. Tano ya nini leo nataka haki kumbato. Mama Jose, njoo muhaki mwanao. Sasa jioni ya lini?
Jioni ya leo mimi ni jiji.
Hapo ujumbe ulionipa.
Eh?
Ah, nimeelewa.
Basi fanya hivyo mwanangu.
Dokta, kama unavyomwona hivi amepumzika hapo, amelala. Lakini ameniambia hajisikii chochote tumboni mwake, hajisikii chochote. Na hata mimi nimekaa hapa sielewi lolote. Labda kama mwenzangu unaweza ukaniambia chochote.
Anyway, haina shida. Njoo ofisini mara moja.
Kwa hiyo twende sote.
Vipi Neema, kwema?
Fred anaumwa, yuko hapa amelazwa.
Nini shida?
Yaani hata sielewi kwa sababu tulikuwa tunajiandaa kulala, lakini ghafla kaanza kuongea vitu ambavyo havieleweki, ni kama amelukwa na memory hivi.
Mmemchukua vipimo?
Tulikuwa tunakusubiri wewe ukampime ili tujue tatizo ni nini. Lakini sasa hivi amelala.
Kwa hiyo basi
Twende ukampime.
Basa, wewe nichukue vipimo.
Yaani sikutaraji mimi kupoteza mtoto, dokta. Hai.
Pole sana. Lakini pia huna budi kuweza kumshukuru Mungu kwa sababu siku zote watu tunaamini kwamba kazi ya Mungu haina makosa siku zote. Unaona? Lakini pia unapaswa kumshukuru Mungu wako kwamba umewahi kufika hapa, vinginevyo ungeweza kuwapoteza wote wawili. Ungeweza kumpoteza mtoto, ungeweza pia kuweza kumpoteza mama. Lakini jambo pia la kuweza kumshukuru Mungu kuweza kumuokoa mmoja wapo kati ya wote wawili. Pole sana.
Ah, baba, baba, baba. Please. Usianze. Nimeshajua unachotaka kukisema. Kwani lazima muda wote tuongelee kitu kimoja mzee wangu? Relax basi. Eh? Hizo story mpaka lini?
Unanichanganya.
Imetokea ni jambo la kumshukuru Mungu. Hatuna namna. Hatuna namna, milo inaniuma. Tungemkamata mtoto wetu vizuri, lakini imetokea hivyo.
Chantel, Peter. Chantel. Chantel ameniulia mtoto wangu. Chantel.
Calm down. Calm down, baby. Nisikilize basi kwanza. Baby, sasa unaojiumiza. Sikilize.
Niache, niache, sitaki, ondoka. Ondoka Peter, ondoka.
Naenda wapi hivi?
Mwanangu, namtaka mwanangu, namtaka mwanangu.
Unajua hata mimi mtoto mimi ndio baba yake. Mimi ndio nimeshiriki. Lakini kwa nini unafikiri mimi naweza kuwa na roho mbaya hivyo? Just relax, baby. Relax.
Laiti ningejua kwamba hospitali yenyewe ndio hii ambayo wewe nyoka unafanya kazi hapa.
Baba, I'm sorry. Tafadhali naomba umsamehe babangu, hajui alitendalo.
Baba, hospitali ina tatizo?
Tatizo gani?
Au umesema wewe mwenyewe pale ndani kwamba kuna tatizo?
Hospitali haina tatizo isipokuwa wahudumu wake ndio tatizo.
Kuna mhudumu amekuboa? Unajua baba, Fred ameugua usiku. Na katika hali ile, yani katika haraka ile mimi nisingeweza kuhangaika kutafuta hospitali nyingine.
Mungu wangu. Yaani Fredi amekuja kukutana tena na shetani la maisha yake. Nisikize vizuri. Hapa tufanye mpango Fredi tumhamishe kwenye hii hospitali.
Baba, please. Kwa nini tumhamishe hospitali? Uko sawa?
Yaani hapa mimi hata sijielewi kweli. Yaani haya matatizo ya Fredi, yaani kama mpaka naongea hovyo, yaani hata sijielewi nazungumza nini.
Fred atakuwa sawa. Amini atakuwa sawa tu.
Baba Fredi, vipi, kuna tatizo?
Hapana. Baba, basi ngoja mimi nikamshawishi Fred aoge. Unajua tangu jana hajaoga.
Sema shida yako.
Peter, uko sawa?
Hebu sema kitu ambacho kimekusababisha wewe unipigie simu.
Najua hauko sawa. Anyway, kuna mahitaji ambayo yanahitaji kufanyiwa kazi asubuhi hii, na mpaka saa 6 hii tumeshindwa kufanya hivyo bila saini zenu.
Kwani Fred hayupo ofisini?
Nyote hampo. Fred hajaingia kazini wala wewe haujaingia kazini tena bila hata taarifa. Tunafanyaje hapo?
Anyway, wewe ngoja ni mcheki Fred then na kurudia sasa hivi.
Natamani sana utambue majuto na maumivu ya moyo wangu.
Unamaanisha nini Fredi?
Mimi siumwi Tunu, nadhani hata vipimo vyako vitaonyesha mi niko sawa tu, lakini naomba utambue kwamba niko hapa kwa sababu yako, niko hapa kwa ajili yako Tunu. Sikuona sehemu nyingine yoyote ambayo ningepata nafasi ya kuzungumza na wewe. Kila sehemu imebana, na hii ndio njia pekee ambayo nimeamua kuitumia ili niweze kupata nafasi ya kukuelezea na ujue ni jinsi gani naumia bado, kiasi gani nakuhitaji bado. Nimesacrifice maisha yangu, nilishakuwa na future nzuri Arusha, kila kitu kilikuwa kiko sawa, lakini kitu pekee ambacho kimemiss kwenye maisha yangu ni mapenzi ya kweli, mwanamke ambaye nimetokea kumpenda kwa moyo wangu wote. Sikuwa na faida kuendelea kuishi Arusha, na ndiyo maana nimehamisha makazi. Naomba utambue kupigana huku kote ni kwa sababu yako Tunu. Tafadhali naomba fikiria ni namna gani mimi na wewe tunaweza tukaishi maisha yetu upya, sisi tu, kwa sababu wewe ndiyo thamani yangu. Tunu, please. Maumivu hapo kwenye mgongo kidogo, upande huu. Yeah.
Fred, simu yako ilikuwa inaita.
Sijisikii kuongea na mtu sasa hivi.
Vipi, ulishamchukua vipimo vyote? Basi tumwache apumzike.
I love you.
Basi sawa, hamna shida, kila kitu kitaenda sawa, nitafuatilia.
Okay.
Nitafuata hayo maelekezo yako.
Basi haina shida. Karibu sana.
Sawa kaka, hamna tatizo.
Ngoja niendelee na majukumu.
Sawa, hamna shida kiongozi.
Sawa, haina shida.
Hamna tatizo. Hello shemeji. Mgonjwa gani tena? Fred anaumwa tangu lini? Sasa shemeji, mbona hatujapeana taarifa sasa? Basi sawa. Sawa, nitakuja kumuona japo nitachelewa kidogo, lakini nitakuja kumuona. Nina changamoto kidogo na mimi, lakini ninakuja kumuona. Sawa. Fred tena?